Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kitendo cha mtu tu kufa ni mawaidha tosha. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, na huo mwisho mwema haupatikani kirahisi, ndugu zangu, atakikana kuutafuta huo mwisho mwema kwa kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yote yanayotukataza, na daima tuyakumbuke mauti. Mtume pia anasema akthiru dhikra hadhimi ladhati lmaut. Tusema anasema kithirisheni chenye kukata ladha na si kingine bali ni mauti. Lakini tujiulize, mimi pamoja na nyinyi, tunakithirisha kuyataja mauti? Kwa sababu hapa tulipo, ukikumbuka ulikuwa na mama yako kipenzi, msiri wako, ukiwa na shida zako, ukiwa na mambo yako, ndio wa kwanza kumwambia mama kuna hili, mama kuna hivi. Leo uko wapi? Yuko katika kaburi lake. Ukiangalia, nilikuwa na mtoto wangu kipenzi, niliyempenda, niliyewaza mengi kwa ajili yake, lakini leo yuko wapi? Kwa kaburini. Sasa ukiyakumbuka hayo yote, utakuwa ni mwenye kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukaambiwa tukithirishe sana kuyataja mauti, kwa sababu yanakata ladha. Awe kama sasa hivi utakao mkumbuke mama yako na ameshakufa, utakuwa na raha kwa dakika hiyo? Ijapokuwa kwa dakika moja tu kamkumbuka mama yako, utakuwa na raha? Huwezi. Ulikuwa na mama yako kipenzi, alikupenda, alikuthamini, alikulea, leo hayupo. Ukimkumbuka kwa wakati huo utakuwa na raha? Ndio hapo tukaambiwa tukithirishe sana kutaja mauti. Lakini leo mpaka uone maasi yote yanafanyika, mambo ya ajabu yanafanyika. Wallahi ukiambiwa unaona kama vile ni hadithi, yaani akili ya kawaida inakataa. Hivi hili linaweza likafanyika kweli? Hili lilikuwa linaweza kufanyika? Baba ya mtu anaweza akamnajisi mtoto wake, baba ya mtu anaweza akamfanya mtoto wake ni mke. Yaani kiakili ya kawaida unakataa. Jamani, ni uongo? Yaani unaona kama aiba ni story tu, inawezekanaje baba akamfanya mtoto wake mke? Kwa hiyo akili ya kawaida inakataa, lakini mambo ambayo tunaishi nayo kila siku. Kwa sababu gani tumeyasahau mauti? Yaani kila tunapojiangalia tunasema si ni bado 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 bado. Bado bado nini? Mtoto anazaliwa sasa hivi anakufa. Wewe una miaka 50, una miaka 45, unahisi bado bado nini? Yatokee yapi ndio ujihisi pia mimi ni maiti mtarajiwa? Tumeambiwa na mtu hapa, yaani unaweza hata ukaondoka tu ukajikwaa, ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wangapi walikuwa wamelala asubuhi akiamka hakuna mtu. Mtu ni mzima. Mwingine anajisikia vibaya, akapumzike, ndio anapumzika kweli. Sasa tunataka nini sasa? Tunataka dalili zipi ili tujue kwamba kiama kimefika? Ndugu zangu katika imani, kama mauti yanatukuta wakati wowote. Tumeshaambiwa sisi ndo tunajisahaulisha, lakini mauti kamwe hayatusahau. Na tunaambiwa malakul mauti anamwangalia kila mja katika kila kipindi cha swala, kwamba huyu mja fulani huyo Mwenyezi Mungu nitamtoa vipi leo siku yake ikifika. Maana intariku swala, hana swala, yuko bize na vikundi, yuko bize na vikoba hivyo. Lakini maskini ya Mungu, wewe unaitazama hivyo, wala habari huna, habari hata huna. Malakul mauti ana hasira na wewe, anakusubiria siku ifike akutoe roho kwa hasira. Tunaambiwa wanaziati gharqa, malaika mauti atakayemtoa mtu kwa hasira, mtu muovu siku hiyo atatolewa roho kwa hasira. Lakini sisi wenyewe hatuna habari, ndugu zangu katika imani, tumeyasahau mauti. Yaani tumekaa mbali na mauti, wakati mauti tunatembea nayo, tunatembea na mauti. Hapa hamna mwenye kujua ataondoka wakati gani, ndugu zangu katika imani. Au yupo jamani? Tunapanga mipango ya miaka 20 ijayo. Na nikisema hivyo si haramu kupanga mambo ya miaka 20 ijayo, si haramu. Lakini tunayapanga hayo mambo hali ya kuwa tumeyasahau kabisa mauti.
Hali ya kuwa tumeyasahau kabisa mauti. Hata kama tupange mambo ya miaka 30, miaka 20, miaka 50 ijayo, lakini tukikumbuka kwanza wakati wote mimi nitakufa. Hii mipango naipanga, lakini sijui kama nitafikishwa kuifanya. Lakini tumejisahau. Sasa tunapanga mambo yetu yani kana kwamba tutaishi milele. Tukiwa katika kilele cha furaha, yani tunaghafilika na mauti kabisa. Wakati mauti hayatusahau sisi. Ndio maswahaba walimuuliza Mtume sallallahu, suila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alimuuliza maswahaba, ni yupi katika Waislamu aliye bora? Mtume sallallahu akajibu, mbora wao kwa tabia. Hapa kila mmoja angalia tabia yake iko vipi. Na kama tunakumbuka mauti, tabia zetu zitakuwa ni nzuri. Utambughudhi mwenzako, utamkera mwenzako. Kuna watu ambao wanawakasirisha wenzao kwa makusudi, au jamani hawapo kabisa. Mtu anadhamiria kukukasirisha, anaona hapa nikimfanyia hivi fulani atakasirika tu. Kwa sababu gani? Tumeyasahau mauti. Ndio sema alijibu, aliye bora katika Waislamu ni mbora wao kwa tabia, tabia zake ni nzuri. Huyo mtu anakumbuka mauti, ndio maana tabia zake ni nzuri, anakaa na watu kwa wema, akijua wakati wote nitaondoka katika ulimwengu. Na vile vile Mtume sama akaulizwa, katika Waislamu ni yupi mwenye akili zaidi? Hapa tukiulizana maswali haya mimi na nyinyi, wallahi kila mmoja na jibu lake. Kila mmoja na jibu lake. Tukiulizwa katika Waislamu yupi mwenye akili zaidi, hapa majibu yanatoka tofauti. Lakini Mtume sama alichojibu, katika Waislamu mwenye akili zaidi ni yule ambaye anayakumbuka sana mauti na haishi kwenye kuyakumbuka tu hayo mauti, bali anajitayarisha na yaliyo baadaye. Tumsalie Mtume. Huyo ndo katika Waislamu ana akili zaidi, anayakumbuka sana mauti na haishi kwenye kuyakumbuka tu, bali anajitayarisha na yaliyo baadaye, anajiandaa na maisha ya barzakh. Lakini kuna wale ambao wajinga wanaojidanganya, fulani amekufa, alhamdulillah, bora hata amekufa, jamani ameteseka, alikuwa anaumwa, hatusemi jamani, bora amekufa akafanyaje? Akapumzike. Nani wewe mwanamke wa Kiislamu unayejidanganya huyo aliyeumwa sana kwamba amekufa akaenda kupumzika? Akati alikuwa ni tabu kuswala, alikuwa fitina mtaani, alikuwa ni mzinifu, pengine alikuwa ni mwizi, hafu unasema eti kwa sababu kaugua muda mrefu amekufa akaenda kupumzika. Jamani, kufa ndio mwanzo wa maisha ya barzakh. Mauti ndio mwanzo wa maisha ya barzakh. Kwa hiyo tusijidanganye, mtu amekufa aliugua sana tukasema basi amekufa ameenda kupumzika. Atakwenda kupumzika yule ambaye alijitayarisha na hayo maisha kwenda kupumzika kaburini. Mwanadamu analijenga kaburi lake akiwa juu ya mgongo wa ardhi. Mimi pamoja na nyinyi tunawezekana tuyajenge makaburi yetu tukiwa juu ya mgongo wa ardhi kwa kukithisha kufanya mambo mema. Kama tunaitwa katika khairati kama hizi tunatoka. Kwa hiyo mwanadamu ulijenge kaburi lako ukiwa juu ya mgongo wa ardhi, kwa sababu kaburi huenda likawa miongoni mwa viwanja vya peponi. Mwenyezi Mungu ajalie tu miongoni mwao. Na vile vile kaburi unaambiwa huenda likawa miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Wanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atupitishe miongoni mwao. Kwa nini kaburi hilo uambiwe ni miongoni mwa viwanja vya peponi na kaburi hilo hilo kaambiwa ni miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam? Kaburi hilo hilo. Kwa sababu gani? Kaburi hilo utalijenga wewe, huenda wewe ukalisababisha hilo kaburi likawa miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe.
Amin.
Na wewe mwanadamu utakajenga kaburi lako ukalitilia tiles, ukaweka AC ndani ya kaburi lako uje upate hewa nzuri kwa kukithirisha kufanya mali njema. Kwa hiyo jamani, tuyakumbuke mauti. Na tunaambiwa mtu mwenye hekima, mtu mmoja mja wa Mwenyezi Mungu mwenye hekima anasema, mwenye kuyakumbuka sana mauti amekirimiwa mambo matatu. Yule ambaye anayakumbuka sana mauti amekirimiwa mambo matatu. La kwanza, anakuwa mwenye haraka kufanya toba. Kwa sababu gani? Ana hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anajua mimi ni maiti mtarajiwa.
Kwa hiyo anafanya haraka ya kufanya toba pale anapokosea. Kwa hiyo kama tunavyojua, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kila mmoja ni mkosa. Kwa hiyo yule anayekumbuka sana mauti anakuwa mwepesi wa kuleta toba. Akikumbushwa, haya ndugu yangu, hapo umekosea, mbona umefanya hivi, mbona imekuwa hivi, basi anakuwa mwepesi wa kuleta toba. Kwa sababu gani? Ana hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajua mimi ni maiti mtarajiwa, wakati wote ataondoka katika huu ulimwengu. Na la pili, anayekumbuka sana mauti amekirimiwa kuwa mwenye mwepesi na kuwa na nguvu za kufanya ibada. Kwa sababu gani? Anajua mimi ni maiti mtarajiwa, anakuwa na nguvu ya kufanya ibada, haangalii wala hachagui, mimi leo niko harusini basi hana swala. Haangalii mimi leo nimefiwa basi mfiwa toka amekaa kwenye pembe pale, basi yeye ni kulia, ni kuomboleza, hana swala, hana nini. Kisa nini tu? Amefiwa. Huyo ajitambui. Yule unaenda kumzika, amali zake tayari zishakatika. Inakuwaje mwanamke mwenzako anaenda kwenye msiba au una swala, umekaa unalia tu, unalia kisa umefiwa. Kwa hiyo mtu mwenye hekima anasema ambaye anakumbuka sana mauti anakuwa na nguvu ya kufanya ibada, yuko tayari kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote ule, kwa sababu akijua yeye ni maiti mtarajiwa. Na la tatu, mtu anayeyakumbuka sana mauti, yeye amekirimiwa kuwa ni mwenye kukinai nafsi yake. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na hili ndio imani ni mtihani kwetu, kukinai. Unaambiwa kukinai ni utajiri mkubwa. Lakini leo akina mama tukufu wa Kiislamu hatuna kinaa sisi. Hatuna kinaa. Tamaa zimetuzidi. Ndio maana ukiambiwa kwenye mikopo ya riba wamejaa wao wa Kiislamu. Huu ni msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu gani? Hatukinai nafsi zetu. Yote hiyo ni kukosa hofu na mauti. Hatuyakumbuki mauti. Ndio maana nafsi zetu si wenye kukinai. Tumeambiwa dunia ni matao. Dunia ni starehe, lakini starehe yenyewe hasa kwa mwanamume ni mke mwema. Mke mwema yuko wapi? Mke ambaye ana tamaa. Dira jipya likiingia analitaka. Kuna sare anataka, kuna nini anataka. Utampeleka mumeo magereza bure mpaka aende akaibe. Kwa sababu kila kiingiacho mjini unakitaka, nafsi yako si yenye kukinai. Na dunia hii jamani ni starehe. Starehe idanganyayo na ni ya muda mfupi sana. Si ya starehe peke yake. Starehe yenyewe idanganyayo na ni ya muda mfupi sana. Kutokukinai huko. Kwa sababu gani? Hatukinai nafsi zetu. Kwa sababu gani tu hatuna hofu na mauti? Hatuyakumbuki mauti. Ndio katika imani. Kwa hiyo jamani, tuyakumbukeni mauti. Mauti yapo. Hapa nilikuwa nikisherehesha hii mada kwa sababu imenigusa ndugu zangu katika imani. Ni mada nzito, tujitahidini sana kuyakumbuka mauti na tujitayarishe na hayo mauti ambayo wakati wote atatukuta. Kwa hayo, hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.